Oi, boda, boda, boda. Ndugu yangu naingia posta, ila kuna mtu namsubiria hapa analetea mzigo dakika 2 tunasepa.
Uzuri siachelewi.
Hayuko karibu hapo tu.
Oya bro. Unamuona yule dem yule mwenye t-shirt jeupe yenye ufito mweusi yule?
Eh.
Huyo tunamuita Kamata Nchinje huyo.
Kamata Nchinje ndo nini?
Bro, dunia ya ngapi wewe? Kamata Nchinje ni demu ambaye hajui kukataa, yani unajishikia unaenda kuchapa. Ndio Kamata Nchinje huyo. Na sijui mademu weupe wana shida gani aisee. Yaani wazuri, wa sura, weupe lakini hawajui kukataa, tabia zao chafu. Yaani unamuona huyu demu? Mimi mwenyewe kwa hii pikipiki yangu nimempeleka guest zaidi ya 3 na washikaji wa tofauti tofauti. Alafu sasa huyu demu alivyo, hajui kukataa wanaume weusi warefu wenye ndevu. Yaani hata wewe mwenyewe hapa anapokuja hapa ukisema ukaze tu, hey binti, tayari anashoboka.
Sema nyinyi bodaboda mna siri nyingi.
Yaani ukiona bodaboda anakupa siri kuhusu kitu fulani ujue hicho ni cha ukweli. Oya, sisi tuna kodi nyingi kuhusu wake za watu. Tuna kodi nyingi kibao. Wewe unakuta mwamba anapita na demu wake anajisifu ile, wakati sisi tunajua demu wake sisi ndio tunampeleka garoji, tunampeleka kwa mshikaji fulani, ila tuna mute. Yaani ukiona kodi anakupa bodaboda, hiyo piga tiki. Huyu kama tanchinje.
Wewe umepiga?
Ah, mimi siwezi bro. Mimi nimempeleka kwenye mbanga afu tena ni ngoja atoke.
Kaka size.
Salama.
Mume wangu aleti yako hii hapa. Ulikuwa hujasahau kwenye drawer kwa ameweka juu ya kabati.
Duh, umetumia muda mrefu mke wangu, afu unajua nawahi kazini. Basi baadaye. Kwa hiyo boda umesema kwamba
yaani brother huwezi kuamini duniani wawili wawili. Unamuona huyo mke wako alivyo? Na huyo ambaye nimeona kusimulia. Yaani wanafanana hivyo hivyo. Tofauti ni kidoti na tabia. Yaani mkeo huyu ana tabia nzuri. Na akiwa mbali ni yule, ila akisogea karibu sio yule.
Uko sawa kweli? Vipi?
Wanafanana mno, kaa twende posta.
Basi tabia zingine ukiziendekeza inaonekana kama tumekukosa.
Usinishike bega sasa.
Yani.
Watu wanafanana jamani.